Kaunti ndogo ya Embu Magharibi Charles Kinyua alisema kuwa polisi walifahamishwa kuwa kuna afisa wa kulinda msitu aliyempiga mwanamke risasi eneo la Koimugo, kilomita chache kutoka mji wa Embu.
Alipiga risasi mwanamke ambaye naaminiwa kuwa ni girlfriend ama bibi yake, na baada ya kumpiga risasi akakufa hapo hapo. Naye yule askari akajipiga risasi kwa kichwa, naye akakufa hapo hapo.
Kinyua alitufahamisha kuwa afisa huyo alitumia bunduki aina ya AK47 ambayo waliipata kwenye sehemu ya tukio ikiwa na risasi 28, mbili zikiaminika kutumika katika mauaji hayo, jambo ambalo polisi wanachunguza.
Tumechukua hiyo bunduki, tumerecover hiyo bunduki na hiyo risasi, na tukafanya ile mambo mengine natakana kufanywa.
Jamaa wa mwanamke aliyeuawa wakijitahidi kuafikiana na kifo cha mwanao walisema kuwa hawaelewi kwa nini aliuliwa na mpenziwe, kwani wawili hao walionekana pamoja jioni hiyo bila ugomvi wote kushuhudiwa.
Mimi pale niliwaona hakuna kitu ati mtu anasema hana au hana, kwa sababu hata duka nimewapatia free wajijenge. Sasa mimi sioni ile kitu ilileta hiyo shida.
Miili ya wawili hao ilipelekwa kwenye chumba cha kuhifadhi maiti cha Embu Level 5. Mwege William, KTN News, Embu.